Ndugu zangu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Majengo, tuna mambo ya kujitafakari tulipo na tunapokwenda. Malalamiko mitaani yamekuwa mengi na wanalalamikiwa sana wenyeviti wa serikali za mitaa. Wenyeviti wa serikali za mitaa wamekuwa wao ni fimbo kwa wanachama, lakini wao wanajisahau kitu kimoja, kwamba kuna muda utafika kwenda kuomba kula kwa wanachama hao hao, lakini wao wanajisahau, wanakuwa watu wa kuwapiga fimbo wanachama. Huwa najiuliza, kuna sehemu tulikosea. Kwa nini sasa wao wawe fimbo? Lengo la kuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa na lengo la kuwa na afisa mtendaji wa mtaa ni kwamba mwenyekiti uwe na uchungu kuangalia ule mtaa unaotoka wewe. Asilimia kubwa wale wananchi natakiwa ubebe matatizo yao na uweze kuyasikiza na kuyatetea. Lakini kama ikionekana mwenyekiti na unakuwa fimbo, ile ni hatari tunakokwenda. Watu watasema Chama cha Mapinduzi ndio hicho kinafanya. Na kule nje ikionekana kuna kosa limefanywa, wanasema si CCM. Si CCM. Tujitafakari wenyekiti wa serikali za mitaa. Tusiwe miungu watu kuwanyanyasa wananchi. Tusipende sana kutumia faini. Mtendaji, sisi tunataka tusikie mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni mkazi wa kata yetu ya Majengo, tunataka tusikie unatuletea malalamiko kwamba yule mtendaji niliyeletewa kwenye tawi langu anafanya hili na hili na hili, ili sisi tupate lungu la kuiambia serikali huyu mtendaji kwenye kata yetu hatufai. Sio mtu ametoka na sukari yake moja kutoka ng'ambo, mwenyekiti wa mtaa unaenda kumshika. Nini tunakwenda? Tujue wenyeviti wa mitaa, hawa tunaowanyanyasa ndio wapiga kura wetu, hawa tunaowanyanyasa ndio wazazi wetu, hawa tunaowanyanyasa ndio familia yetu tunaozikana na tunaokufa na kuzikana. Hakuna mtu mwingine. Kwa sababu leo tuna mtendaji wa kata, tumeletewa mtendaji wa kata kwenye kata ya Majengo. Mmesoma naye shule, si ameletwa na serikali, tumeletewa kwenye kata yetu. Sasa kama akiwa mkali, sisi tuna wenyeviti wa mitaa. Inatakiwa wenyeviti wa mitaa wagome, waseme hapana, tunakwenda sio. Sasa mwenyekiti wa mtaa naona kuwa fimbo ya kumuua, ya kumpiga mwananchi. Ndugu zangu, uchaguzi tutakwenda kufanya kweli tutashinda? Hatutashinda. Lakini wakati mwingine naomba niwaambie jambo moja. Itafika muda wa kuchukua fomu za kwenda kutetea nafasi yako. Kama huna sifa, mimi nafikiri tutakuacha njiani. Tutakuacha njiani kweli. Kwa sababu wewe unaotaka wanaokwenda kuchagua ndio hao unaowafanyia mambo ambayo hayafai wewe. Sasa watakuchagua? Si watamchagua upinzani? Kwamba sinafutu mpe yule. Mbona kipindi cha nyuma yule alituongoza, hakukuwa kero kama hizi. Tulivyomleta huyu, hata waizi wamekuwa wengi. Baadhi anaotetea na waizi, anafuga waizi kwenye huo mtaa. Hatufiki. Nina uhakika kama mwenyekiti wa kata tutashinda mitaa yetu yote. Ila yule mwenyekiti anayetukwamisha tutamwacha. Tutamchukua. Wanaotafuta nafasi hizi ni wengi. Wewe unayetukwamisha tutakuacha. Mimi kwenye kipindi cha utawala wangu, yani uongozi wangu, Chama cha Mapinduzi hakitafeli. Ila wewe unayetukwamisha utafeli wewe. Nina uhakika jeshi nililonalo kwenye matawi ni zuri. Nina uhakika jeshi nililonalo kwenye matawi mpaka kwenye kata ni zuri. Tutashinda uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa kwa 100%. Mitaa yote tutachukua ndani ya CCM. Kwa sababu ni kero. Kesi ndogo unampiga, unamfanya mwananchi mpaka anaona kabisa CCM haifai. Kwa sababu lengo la mwananchi kuwa na vyama ni kwamba alete malalamiko tuweze kuyajua tatizo lake ni nini, anaonewa wapi.